Karibu kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, mahali ambapo kila mzazi hupata faraja, mwongozo na maarifa jinsi ya kulea watoto wetu kwa upendo na kwa moyo wote na kwa mafanikio makubwa. Leo katika Moyo wa Malezi tutaenda kuzungumzia makosa matano makubwa ambayo hata wazazi wenye nia njema huyafanya bila kujua na bila kutarajia kwamba ni makosa ambayo yanaweza yakaathiri ukuaji wa watoto wachanga. Lengo letu hapa mzazi, kumbuka kwamba si kuhukumu, bali ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana, tunapeana mwongozo na kuweza kuwasaidia watoto wetu wachanga kukua vizuri bila kupata vikwazo vya aina yoyote. Na hoja hizi tano ambazo tutaenda kuzijadili leo zimejikita katika uthibitisho wa kisayansi. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, basi fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kabisa kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya ukuaji wa watoto wako, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya jamii nzima. Ukitaka kutuma ujumbe au kupiga simu kama unahitaji ushauri kwetu, unaweza ukatupigia au kututumia ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze kuangalia hoja moja baada ya nyingine. Hoja ya kwanza ni kukosa kuwapa watoto mguso wa mwili kwa mwili, yani tunasema skin to skin contact, kati ya mzazi na mtoto. Utafiti kutoka Neonatology Journal wa 2010 ulionyesha kwamba wazazi wengi hasa wanaume wanaogopa sana kuwashika watoto. Inashauriwa kwamba mzazi, mtoto anapokuwa amezaliwa tu ndani ya lile lisali moja, hakikisha unamshika mtoto wako, unambeba, unamweka kifuani. Hiyo inasaidia sana. Hasa pia inawasaidia hata wamama, mama mjamzito ambaye anakuwa tayari mama ameshajifungua mtoto wake, akimweka kifuani kwake na kujigusanisha yeye na mtoto, inamsaidia hata yule mama kuondoa depression, yani kuondoa ule msongo wa mawazo. Na hiyo pia inasaidia joto la mtoto kuwa zuri na kumfanya mtoto kuhisi upendo wa mzazi. Hakikisha kwamba mzazi haufanyi hilo kosa la kuacha kumgusa mtoto wako, yani skin to skin contact, yani ule mguso kati ya wewe mzazi na mtoto wako, wewe baba, wewe mama. Hakikisha mtoto anapozaliwa tu, mbebe, mshike, mguse. Hakikisha unagusanisha mwili wako na mwili wake. Hiyo pia inamsaidia mtoto kutambua uwepo wa mzazi wake hapa duniani. Inamsaidia kutambua harufu ya mzazi wake. Hata anapokuwa anabebwa na mtu mwingine, anajua tu mtu aliyenibeba wa kwanza alikuwa yuko hivi. Mtoto haongei, ni mchanga, lakini ana utambuzi. Kosa la pili ni kuwachanganya watoto na ratiba kali ya kulala. Utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Harvard ulichapisha chapisho lililoonyesha kwamba wazazi wengi wanakuwa wana utaratibu wa kuwafanya watoto walale kama watu wazima. Wakaonesha kwamba utaratibu wa watoto wadogo kulala unaanza katika wiki zile za kwanza na miezi kadhaa kadiri mtoto anavyoendelea kukua. Kwa hiyo wazazi, tunakushauri kwamba usichanganye ratiba za kwako za kulala na mtoto mchanga. Mtoto mchanga utaratibu wake wa kulala ni ule mfupi mfupi, ni tofauti na watu wazima ambapo unakuta mtoto mchanga anaweza akatumia dakika kama kadhaa tu chache, lakini mtu mzima akatumia masaa mengi kulala usiku. Kwa hiyo usitake kwa mfano, kwa sababu mzazi anakuwa amechoka, alikuwa kazini, akija nyumbani anataka wakati amelala na mtoto alale. Wakati ule mtoto alishalala mchana, alishalala asubuhi, usiku ndio muda wake, labda anataka acheze kidogo, afurahi na mzazi. Umerudi mzazi unataka mtoto alale. Huu ndio wakati wa kumuonyesha mtoto upendo. Huu ndio wakati wa kuwa na subira. Huu ndio wakati wa kungojea. Huu ndio wakati wa kutulia na mtoto apate muda mwafaka wa kuwa na wewe mzazi. Hata kama ulishinda nyumbani ukiendelea na shughuli zako, mtoto akiwa yeye amelala, wewe unaendelea na shughuli zako. Ikifika wakati wa usiku, akiamka na wewe amka, kuwa naye pale, mbembeleze, atalala tena na wewe utalala. Kwa hiyo usilazimishe ile ratiba ya watu wazima iendane kama ratiba ya watoto. Kosa la tatu ni kutojibu haraka kilio cha mtoto. Utafiti kutoka Pediatrics Journal wa 2011 umeonyesha kwamba watoto wengi ambao wazazi wao wanajibu haraka kilio chao wamekuwa wakiwasaidia sana katika ukuaji wa neva na pia kuwajengea watoto uaminifu.
Mtoto anapokuwa analia haraka, mzazi hakikisha kwamba unajibu kile kilio chake na kuangalia, je, huyu mtoto analia kwa nini? Tafiti potofu zinaonyesha kwamba unakuta wakati mwingine kuna imani potofu kwamba mtoto mchanga anapokuwa analia anatanua mapafu. Mtoto mchanga anapokuwa analia anajenga tabia. Hapana, hapana, hapana. Hiyo haitakiwi. Mtoto mchanga anapokuwa analia, jibu kilio chake haraka. Hiyo unamsaidia pia kumuondolea mtoto msongo ambao baadaye unakuja kumfanya huyo mtoto anakuwa ana mawazo, anakuwa ni mtoto ambaye ukuaji wake sio mzuri pindi anapokuwa anaendelea kukua. Kwa hiyo mzazi, hakikisha haukosei hapo. Mtoto mchanga anapolia, jibu kilio chake kwa kutafuta kwa nini analia. Kosa namba 4 ni kutoweka msingi mapema wa mazungumzo kati yako wewe mzazi na mtoto mchanga. Utafiti kutoka MIT na Stanford unaonesha kwamba watoto ambao wanasemeshwa na wazazi wao wamewekewa msingi mzuri sana. Yaani watoto wanakuwa wanafaidika sana kutoka kwa wazazi wao, na pia inawasaidia kuongeza IQ nzuri kwa mtoto, na pia inawafanya watoto waweze kuweza kuzungumza haraka. Watu wengi wanaamini kwamba watoto wadogo hawasikii, yani hawaelewi mzazi unapokuwa unamsemesha, lakini hapana. Mtoto mchanga unapokuwa unamsemesha, anakuwa anatambua, anakuwa anajenga kumbukumbu, anakuwa unamsaidia, unamrahisishia. Ndugu mzazi, kumbuka kwamba maneno yako ni mbegu bora kabisa kwa mtoto wako. Msemeshe mtoto wako anapokuwa mchanga, msemeshe mara kwa mara. Yaani unapokuwa uko karibu naye tu, msemeshe, msemeshe, msemeshe. Maneno unayomsemesha yanamjenga na yanamsaidia sana katika ukuaji wake na kumfanya mtoto ahisi kwamba yuko na watu, yani yuko na mtu karibu yake. Inajenga pia uhusiano kati ya mzazi na mtoto. Kosa namba 5 ni kuwazuia watoto wachanga kuchunguza kwa hofu. Utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Chicago uligundua kwamba watoto wachanga waliopewa uhuru wa kujigusa, kujisogeza, kujikongoja, kujivuta, kufanya yani mzunguko ule wa mwili, wamekuwa na kiwango kikubwa sana katika maendeleo ya kiakili na pia katika ule uwezo wa kujitambua haraka. Wazazi wengi huogopa na huamini kwamba akimwacha mtoto wake akajivuta, yani akajizungusha pale kitandani, mara anaweza akaumia. Unakuta mtoto amesogea kidogo, anarudishwa pale alipokuwa. Amejisogeza hivi, amejivuta kidogo, mzazi anakuja tena anagomba wakati mwingine. Huyu mtoto kila nikimweka hapa anahama, kila nikimweka si wewe usihamehame, anamkataza mtoto. Hiyo inamjengea mtoto kutokujiamini. Mwache mtoto ajivute, lakini yani ninamaanisha kwamba usalama wa mtoto ni muhimu sana, lakini usiwe na tahadhari kupita kiasi. Unatakiwa umwache, kwa mfano kitanda chake ni kikubwa, kitanda chake basi kama ni kidogo kiwe na kingo zile ambazo zitamzuia mtoto kudondoka chini. Lakini mwache ajivute kutoka hatua moja aende nyingine, ajikongoje. Ukija tu unafika unamwambia mtoto wangu ulikuwa umejivuta hapa, safi sana nini hivyo, unakuwa unamjenga mtoto. Usiweke tahadhari sana kupita kiasi. Utamfanya mtoto kumjengea ile nidhamu ya uoga akiwa tangu bado mchanga. Mwache ajiamini, mwache ajivute, mwache ajikongoje. Mzazi mpendwa, hakuna anayezaliwa na maarifa yote. Mtoto huja duniani akiwa mwalimu anayetutaka tujifunze, tumpende na tujue vitu vingi kupitia yeye. Makosa haya matano ambayo leo tumeyazungumzia yanatufanya sisi, yani makosa haya matano sio hukumu hata kidogo, bali haya makosa yanatufanya sisi wazazi tujifunze kupenda, tujifunze kupitia watoto wetu na tuweze kuboresha zaidi. Kumbuka, ikiwa leo ulikosea kidogo kwa kujua au kwa kutojua, maana yake kesho ni fursa ya kuweza kujifunza na kubadilisha zaidi. Asante sana kwa kutazama video zetu katika chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Bila shaka umejifunza kitu kipya sana siku ya leo. Usiache kushare kwa wazazi wengine ili nao wapate hiki kitu ambacho wamekipata. Usiache kusubscribe pia kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu pale.
ambapo tunapokuwa tumeupload video mpya. Like pia na comment hapo chini ukituambia kwamba ni njia gani au ni kosa gani ambalo umeona kabisa kwamba linakugusa na umeona kwamba hata mzazi mwingine anapaswa kulijua. Na pia unaweza ukatusaidia kwenye comment kutuambia ni makosa gani ambayo wazazi wanafanya bila kutarajia, wakiwa wanaona tu kwamba ni mambo ya kawaida. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante na Mungu akubariki.